Inamtosha mtu kuandikiwa madhambi kwa kuzungumza kila habari anayoisikia. Muislamu hatakiwi kuwa na tabia kama hii ya kuwa kila unalolisikia tayari umeshaliripoti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akiwa na tabia hii ya kuzungumza kila anachokisikia, tayari huyu mtu anawekwa katika sifa ya uongo, na muongo mahala pake ni kwenda motoni. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na tabia kama hiyo. Ndio utaikuja kuijua hadithi hii kwamba min husni alislam almar'u tarkuhu ma la ya'nihi, ubora wa Muislamu na Muislamu mzuri na tabia yake hii inayopendeza ni kuacha jambo lisilo kuhusu. Hata kama umelisikia linazungumzwa, midhali alikuhusu, achana nalo, hilo sio lako. Kwa hiyo ikiwa tutajihusisha na tabia mbovu, kwa hiyo kwa mafundisho tuliyoyapata kwa Al-Habib Ustadh Fadhili, tayari tunakuwa sisi hatuko pamoja na Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume kaja kufundisha tabia njema. Ili sisi tuwe wafasi wazuri wa Mtume Muhammad, ni lazima tujipambe na akhlaq ambazo amezifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mimi katika taaliki ambayo naiweka katika mawaidha ambayo ametoa nasaha ameitoa Sheikh Fadhili ni kwamba min husni alislam, katika kuwa na tabia nzuri ili apendeze mbele ya Mwenyezi Mungu Muislamu huyo ni kwamba aachane na mambo yasiyo muhusu. Wewe mwenyewe utajua, kwa sababu kuna watu wanajulikana sio kwa kina baba wala kwa kina mama kuyaingilia mambo ambayo sio yao. Kasikia tulimeshafika mpaka mtaa wa Nguzo Nane, umetumwa. Jambo hili hebu nikueleze ujue uovu wa kujiingiza katika jambo lisilokuhusu. Anas ibn Malik anazungumzia kisa kilichotokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema tulikuwa na Mtume Muhammad katika vita. Sahaba mmoja katika sisi akawa amebahatikiwa kupata shahada, kwa maana ya kwamba amekufa vitani. Tulipoenda kumkagua tukamkuta amekufa katika vita, amejifunga jiwe katika tumbo lake kwa njaa iliyokuwa kali sana iliyomkuta mpaka akafa vitani kwa ajili ya njaa. Na siku zote tunafahamu mafundisho ya Mtume na Qur'ani inatuambia yoyote atakayekufa katika kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo anaenda wapi? Anaenda peponi moja kwa moja. Mama wa sahaba huyu alipoletewa taarifa alisema, hani alaka ya bunayya, hani alaka aljanna ya bunayya, hongera mwanangu, umepata pepo kwa kufa katika vita, katika kutetea Uislamu. Mtume Muhammad alipomsikia mama huyu anasema maneno kama haya, akamwambia yule mama, wama yudiriki, ni kipi kimechokujulisha kwamba huyu mtoto yuko peponi? Mtume kwa nini alisema hivi? Akamwambia, la'allahu kana yatakallam fi ma la ya'nihi, huenda alikuwa anazungumza mambo yasiyomhusu. Piga mstari hapo. Mtu amebashiriwa pepo kwa kufa kwake vitani kwa kutetea Uislamu, lakini anaweza kuikosa pepo kwa sababu ya kujihusisha na vitu visivyomuhusu. Kwa hiyo sala yako inaweza kuwa hatarini ukiwa ni mnafiki. Mnafiki siku zote ni yule anajihusisha mambo yasiyomhusu. Kasikia tu kwenye kona watu wanazungumza uwani, tayari kaishapeleka. Mpaka mnashangaa mambo yamefikaje? Yapo haya kwa msiba mkubwa. Kwa hiyo unaweza kukuta sala yako ukaiharibu, somo yako ukaiharibu, na ibada zako zingine ukaziharibu kwa Kwa sababu ya tabia ya kujihusisha na jambo lisilokuhusu au kulizungumza jambo umelisikia tu tayari limekuwa la kwako. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujali kwa nasaha alizozitoa Al-Habib Sheikh Fadhili. Tabia ndio Uislamu. Muislamu akakosa tabia, huyo sio Muislamu. Pale alipoashiria kauli ile ya Mtume kwamba wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na kuonesha Mtume wama arsalnaka illa kafatan linnas, Mtume hakutuma ila kwa watu wote. Ndio maana hapa akasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, muishi na jamii au Muislamu asio Muislamu, wa khaliqin nasa, muishi na Waislamu wasiokuwa na Waislamu, lakini bi khuluqin hasan, kwa tabia zilizo nzuri. Ndio maana kuna haki ya ujirani. Muislamu hana fursa ya kumfanyia uadui mtu ambaye sio Muislamu. Midhali mtu yule hana madhara na yeye, hana matatizo na yeye, isipokuwa Uislamu umetuhimiza sisi tuwafanyie wema wale wasiokuwa Waislamu. Ndio maana Mtume Muhammad hakusema wa khaliqil mu'minina bi khuluqin hasan au wa khaliqil muslimina bi khuluqin hasan, muishi na waumini kwa tabia nzuri au Waislamu wenzenu. Hapana, amesema wa khaliqin nasa, ishini na watu wote, jamii yote inayokuzunguka muishi nayo kwa tabia nzuri. Kwa hiyo usia wangu kwa kunukuu maneno ya Shekhe ni kwamba Waislamu sisi ndio tunatakiwa tuwe watu wa amani. Kama kuitangaza amani ni sisi Waislamu, kwa sababu mtume wetu Muhammad kaja na Islam. Uislamu ni amani, lakini zile tabia ambazo amezitufundisha Mtume Muhammad ni tabia ambazo zinazoleta amani mahala popote. Kwa Muislamu sehemu yoyote atapokuwa, huyo Muislamu lazima awe chanzo cha kuleta amani katika eneo hilo, kwa Muislamu na asiokuwa Muislamu. Huu ni wajibu wako wewe Muislamu, kwa sababu umefundishwa wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, uishi na watu, kwa maana uishi na jamii na kuzunguka kwa dini zao na mazingira yao kwa tabia iliyo nzuri. Ukiwa hivyo, basi wewe umemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi sina mengi, niishie hapa. Inshallah siku nyingine tutazungumza zaidi. Tulikuwa tunaashiria tu haya mafupi kwamba Muislamu mzuri aachane na mambo yasiyomhusu. Inshallah Alhabib Sheikh Fadhil, itakuwa vizuri tukimkaribisha mgeni wetu ili aweze kuzungumza na Waislamu na tutabaruku na yeye inshallah.